Eh bwana, mambo vipi?
Poa poa.
Ni mechi ambayo inafanyika ndani ya viwanja vya Vegas Sinza Mall, na mechi hii umefanikiwa kushinda kwa maana ya kwamba tayari nyumbani na ugenini. Mechi ya kwanza ilikuwa nyumbani kwenye klabu yako mpya Skylight Pool Club, na hii ni mechi ya pili ambayo Isaya Paulo alichagua uwanja huu kwa sababu klabu yao bado iko kwenye matengenezo, na yote umefanikiwa kushinda. Nini siri ya mafanikio yako, na uzungumzie mchezo mzima namna ulivyokuwa?
Kwanza kabisa namshukuru Mwenyezi Mungu, na siri ya mafanikio yangu ni mazoezi. Mazoezi ni muhimu sana kwenye mchezo wetu. Nataka mchezo umheshimu na wewe utakuheshimu. Mazoezi namefanya mpaka nisaidia mpaka kufikia hapa nilipokuwa sasa hivi.
Festo Yohana yule tunayemjua ni amebadilika sana. Hata nilikuwa nazungumza na King Kama kwa jina kwamba msemaji wa Pool Table Tanzania, akasema bwana Festo Yohana sio kumwamini sana. Nikasema inawezekana hujamuona siku mbili tatu. Umeshinda resi ya kwanza na Isaya Paulo, kaja ukashinda mechi ya international dhidi ya Ginte, na sasa mechi ya Isaya unashinda ndani ya wiki moja, ndani ya wiki moja mechi zote unashinda ukiwa ndani ya klabu mpya Skylight Pool Club. Unaweza ukaelezeaje mabadiliko haya, kwa sababu sio yule ambaye walikuwa wanamfahamu, na hata wewe nafikiri unaweza kuwa unafahamu kwenye kichwa chako juu ya mabadiliko ambayo unayafanya kwenye ndani ya uwanja wa meza.
Kwanza kabisa watu wasikalili, wasimchukulie Festo Yohana ni yule yule wa siku zote. Mtu akikutana na mimi awe kajihadhari kabisa, awe makini kwamba anaenda kukutana na mtu, asitegemee kuja na matokeo yake mfukoni. Akija matokeo yake mfukoni nitamdhalilisha, kwa sababu mimi sio yule ambao wananifahamu. Sababu hii nikishajua hii ni kazi yangu na naifanyia mazoezi, na ndio maana nauheshimu mchezo. Ndio maana mimi kila mechi naamini nitashinda tu, ila kufungwa inaitokea sababu ni mchezo, lakini mimi ninachoamini na mimi kila nikicheza naamini nashinda tu.
Asante. Baada ya mechi, watazamaji na kuangalia hapa, baada ya mechi hii na Isaya Paulo, nafikiri tunaondoka kwa Isaya Paulo. Na mara ya mwisho na kuhoji ulisema mchezaji yoyote Tanzania akae mbele. Nini matarajio yako kwa wachezaji wengine waliobakia?
Watarajio matarajio yangu watarajie mazuri. Mchezaji yoyote wa Tanzania anacheza naye, sichagui mchezaji wa kucheza naye. Mchezaji yoyote anacheza naye home and away. Sina wa kumchagua yoyote, nacheza naye.
Kwa kauli zako tusubiri watu watume maombi au wewe unaweza ukasema fulani namtaka?
Maombi yanaruhusiwa na pia naweza mwenyewe naruhusiwa kusema kwamba fulani namtaka, yote yanaruhusiwa.
Tunaanza wiki kesho. Kesho ni Jumatatu, tunaanza wiki. Jumanne kuna mechi kati ya Amedeus na Abdalla Hussein. Tutegemee nini? Wiki nzima hii tutakaa aloni tusione show zako?
Subiri nifike kwenye uongozi wangu nitazungumza masuala ya kucheza, nitazungumza na uongozi wangu, nitacheza, wala hakuna shida.
Asante, nikutakie kila la heri.